Malaika. Tukiwa tunataradadi na simulizi yetu nzuri ya Malaika iliyoandikwa na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo na kusimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, sehemu ya 21. Purukushani za John kujinasua katikati ya watu wale zilichukua nafasi yake, lakini hakuweza kufanikiwa baada ya kuanguka katika mikono ya polisi. Saliha aliendelea kukitazama kile kisu kilichozama katikati ya kifua cha mwanae. Ghafla alijikuta akidondoka. Baba yake Akida, baada ya kuona mambo yale yameharibika, akaanza kupiga hatua za taratibu kurudi nyuma, akiwa tayari kuondoka katika eneo lile. Polisi waliendelea kufanya kazi yao. Walimtia mbaroni John, kisha wakapewa amri ya kumkamata mama yake na Saliha. Muda ule ule liliingia gari maalumu kwa ajili ya kubebea wagonjwa. Walishuka watu maalumu na kuunyanyua mwili wa Saliha, kisha wakamchukua mtoto aliyekuwa ameshikiliwa vyema katika mikono ya Saliha. Walimchukua na kumweka katika kigari kwa ajili ya kuelekea hospitali. Dakika chache baadaye, polisi walitangaza kufungwa kwa mnada na wakaamuru kila mtu kutawanyika katika eneo lile. Masaa yalizidi kusogea. Akida alizidi kuchanganyikiwa na kuwaza juu ya mambo yote yale, lakini hakufanikiwa kujua ni nini hasa kilichopangwa juu yake. Wakati akiwa amesimama katika lango la wagonjwa, akiwa ametawaliwa na dimbwi zito la mawazo, alishangaa tena kwa mara nyingine na muona bibi mkongwe aliyekuwaga ni kama daftari siku ya ndoa yao. Aliamua kusogea karibu zaidi kuhakikisha kama ndiye haula. Bibi, aliita kwa ujasiri. Bibi yule baada ya kugeuka alikutana macho kwa macho na Akida. Hakuamini kuona kijana ambaye alimpoteza katika taswira yake kwa muda mrefu, hatimaye leo amemuona tena. Akida, bi mkongwe yule aliita huku akiachia tabasamu. Hakika nimekutafuta kwa muda mrefu kijana wangu. Pole sana kwa matatizo, kwani taarifa zako zote nilizipata, alisema bibi yule, jambo lililopelekea Akida kupatwa na butwaa, huku akijiuliza mtu yule amejuaje maswala yale. Jicho la udadisi kwa Akida likawa kama nuru, liliendelea kuangaza kama ishara upelelezi. Ngoja nikueleze mjukuu wangu, Saliha hakuwa mwanamke sahihi kwako, na ndiyo maana mlilazimishwa kuitumikia ndoa ambayo haikuwa rasmi kwako na hata kwake pia. Binti yule alikuwa ni kahaba aliyeuza mwili wake usiku na mchana, ili mradi tu kujipatia pesa. Hata John daktari, siyo kweli. Yule ni muuza supu katika vibanda umiza vilivyopo katikati ya jiji. Hata mama yake Saliha alisifika katika makasino mbalimbali kwa kunengua viuno. Ilikuwa ni siri iliyojificha ndani yetu kwa muda mrefu, ila leo acha nikwambie ukweli. Hawa wote walikuwepo katika mchezo. Lengo lao na dhamira ilikuwa ni kutaifisha mali zilizopo mkononi mwako, alisema bi mkongwe yule, huku akipapasa papasa kikopo chake cha ugoro. Alikaa kimya kidogo, kisha akakifungua akaweka ugoro mdomoni, akauleta na mwingine kidogo puani, akapiga chafya kwa nguvu, akakifunga tena na kupeleka mkono puani kufikicha pua yake. Kisha akamuuliza Akida, hupo tayari nikuambie muhusika aliyetengeneza mchezo wote huu? Akida alitingisha kichwa kama ishara kukubali. Bi Mkongwe yule alicheka sana. Akamwambia, akumulikaye mchana usiku kuunguza. Najua unajua, ila kama ujui, acha nikujuze. Siri ya moyo mchoma anayehifadhi. Baba bora ni yule anayeandaa mazingira bora kwa mwanaye ili kuhakikisha anapata maendeleo. Ila kwako imekuwa ni tofauti. Umepata bora baba na siyo baba bora. Ukweli ni kwamba baba yako ndiyo chanzo cha kuipoteza furaha yako. Tukutane katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri ya Malaika, inayosimuliwa na msimuliaji wako Thomas Akida au Kiuno Vibration, inayopatikana kwa simu namba 0719 42 45 18, iliyoandikwa vyema na mwandishi wetu Elienea Seti Mbwambo. Usisahau kulike, share and comment kupitia PHIJEMA TV. Subscribe ili wa kwanza kupata simulizi zetu, comedy na kila kitu ambacho kinapatikana ndani ya chaneli yetu. Asanteni. Asanteni.